On the report,
Ripoti kamili kutoka kwa jopo la elimu lililobuniwa mwaka jana Septemba tarehe 30 kutathmini sekta ya elimu leo imewasilishwa rasmi kwa Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi.
you can see that indeed.
Baadhi ya mapendekezo mapya yaliyowasilishwa hii leo ni kuwa masomo ya gredi ya 7 yatapunguzwa kutoka 14 hadi 9, kuwepo kwa programu za ushauri na mwongozo katika ufanikishaji wa CBC ndani ya miezi 6, kuwepo kwa baraza la kushughulikia masuala ya ufadhili wa masomo, kuondoa mfumo wa uainishaji wa shule kama vile shule za taifa na za kaunti. Sasa shule zote za msingi zitaanzia gredi ya kwanza hadi ya 9 bila kutumia jina la sekondari. Miezi 3 ya lazima ya kutoa huduma kwa jamii baada ya kukamilisha masomo ya sekondari. Kuwepo kwa miezi 9 ya lazima ya kutoa huduma kwa jamii baada ya kukamilisha elimu ya juu. Kuongezwa na kutathminiwa kwa ufadhili wa serikali ndani ya miaka 3.
I am very happy that today we can fully fund 100%, close to 45,000 students from vulnerable families. That all of them in our universities, that the children that come from vulnerable backgrounds can be sure that they will go to university and they will not drop out, because the government of Kenya will ensure that they have 100% scholarship.
Ripoti hiyo pia imependekeza wanafunzi wa shule za chekechea kupewa ufadhili wa shilingi 1170, huku wale wa shule ya msingi wa gredi ya kwanza hadi ya 6 kupewa ufadhili wa shilingi 2238. Wanafunzi wa shule za JSS watapokea 15,043 na wale wa shule za upili za senior watapokea shilingi 22,527 kila mmoja.
There are gaps that still exist in fully funding our program. And I want to commit to the education stakeholders that the government of Kenya is going to provide sufficient resources to close all the funding gaps. During the budget, there are some gaps that were not properly addressed, but they will. In fact, if there will be a reason for a supplementary budget, that will be one of them.
Wadau wa elimu wametoa wito kwa serikali ihakikishe kuwa mapendekezo hayo yametekelezwa katika kipindi cha kati ya miezi 6 na mwaka mmoja. Harriet Chimea, K24.